Habari, naitwa Maria Tabu kutoka Mtamani TV. Leo tuko Kanada katika tawi la Simba katika kuhakiniza sherehe kubwa kabisa za Simba Day. Simba nguvu moja, Simba nguvu moja. Leo wamefanya jambo kubwa na la kihistoria, hasa kuwakumbuka na kutoa zawadi na kufanya shughuli za kijamii. Kama unavyoona tuko na watoto hapa kutoka kituo cha O6 kilichopo O6 oye! Watoto hawa kama tunavyojua, ukiondokewa na mzazi ama wazazi unakuwa kwenye mazingira fulani mazuri, lakini tunashukuru mzee wetu kwa namna ambavyo ameweza kuwapokea na kuwaweka katika mazingira yanayokubalika. Na Simba tawi la Kanada wamesema hapana, lazima wafanye jambo katika siku hii ya Simba Day. Labda nizungumze na watoto kidogo, wao wamejisikiaje? Eti mtoto unaitwa nani na umejisikiaje katika siku hii?
Kwa majina naitwa Mpokigwa Gabriel.
Ndio,
Kwa siku ya leo najisikia vizuri sana, yani sana,
makofi tafadhali.
kwa sababu naipenda Simba tangu utoto wangu mpaka kufika umri huu.
Naipenda Simba, mshabiki wa damu. Labda tuzungumze na mtoto mwingine, yeye amejisikiaje kualikwa hapa na kupata mazawadi haya, masupu kama yote, sijui ni ng'ombe, sijui ni ngamia, maanake leo amedondoshwa mnyama ili kuhakiniza jambo hili liende sawa. Karibu mtoto, jitambulishe na tueleze hali unajisikiaje.
Najisikia vizuri, mimi ni mshabiki wa Simba.
Jambo hili kweli limeenda mahali pake na watoto wanaguswa na uwepo wa Simba na faida za Simba pamoja na mashabiki, kwa sababu wanafanya shughuli za kijamii na shughuli za kiuchumi. Na wewe unaitwa nani, umejisikiaje katika siku ya leo?
Naitwa Mariamu Abdulkadir Mlinda, nimejisikia vizuri.
Na mimi nikiwa kiongozi wa na mlezi wa shughuli zote katika mtaa wa Bonyokwa, Maria Tabu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nikaona nijumuike nao na kile ambacho nami tumeweza kushare pamoja. Lengo ni kurejesha furaha na tabasamu katika jamii na kwa watoto wetu. Simba, Simba, Simba Day leo, na anaenda kufa mtu. Haya, nimkaribishe msemaji na aliyeandaliwa katika tukio hili. Karibu uzungumze na Watanzania.
Asante, asante, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali za Mitaa. Kwanza kabisa kwa jina naitwa Mloka.
Ndio.
Mimi ni msemaji mkuu mstaafu. Na nataka kuhakikishia wana Simba, na waambia wana Simba, mwaka huu furaha tele. Natoa salamu kwa wapinzani wetu wana Yanga, wale wauza makopo ya Jangwani. Baba, mwaka huu tunarudisha vote vilivyopotea. Ama kwa hakika inatoa shukrani sana kubwa uongozi wa Simba Sports Club.
Tuko imara.
Mama nani anaitwa? Mnamkumbuka mama yule? Babla. Oksema mama Babla. Natoa bila kumsahau mwenyewe naitwa Mo. Sasa mwaka huu Mo alisema wana Simba nafuta kilio chao, na kweli tumeamini usajili uliokuja babu kubwa. Kwa kweli mwaka huu tumeanza kufurahi kabla ya ligi, na hii ni muamini, leo tarehe 8 ni ndugu zetu jana tarehe juzi tarehe 7 tarehe ngapi 5 6 walipigwa mbili, wengine wakaja wanalia. Sasa tunahakikisha zile mbili walizopigwa tunazilipa sisi leo. Ukizidiwa omba jirani msaada. Nasema hivi, mwaka huu tutafurahi sana.
Vitu vyote vitaonekana. Napenda nitoe shukrani. Napenda kutoa shukrani kwa wote waliokuja hapa. Napenda kutoa shukrani kwa baba mlezi. Napenda shukrani watoto zangu wamekuja wote. Pia natoa shukrani bila kumsahau katibu wa tawi, amefanya sherehe kubwa sana. Mwenyezi Mungu amlinde. Si mwingine anaitwa ni James. Huyu mwanadamu amezaliwa Mbeya. Huyu mwanadamu amezaliwa Mbeya, Mnyakyusa, Kenya, ana akili, ana mawazo. Acha kabisa, ni mfano wa kuigwa. Kutoa sio tajiri, ni moyo.
Simba! Simba!
Nashukuru, asante sana mwenyekiti na rafiki yangu mtendaji mzuri sana wa kata yetu, na ni mfano sana wa kuigwa kati ya wenye viti wengi wa serikali za mitaa, sio kwa kumsifia, lakini kwa uhalisia wa utendaji. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wenzangu wa tawi hili la Simba. Nadhani si tu kwa kazi zilizokwisha kufanyika, bali matumaini yangu makubwa ni kwa kazi ambazo tunazitarajia zitafanyika kubwa zaidi za zile ambazo zimewahi kufanyika. Lakini pia sisi kama tawi la Simba la mahali hapa, sitaki kusemea sana kama mlezi wa kituo, lakini kama sehemu ya tawi tunashukuru kwa kujumuika pamoja kutoa sadaka. Sadaka ndugu zangu ni ibada. Sadaka ni ibada kwa ajili ya wahitaji na watoto ambao wamepoteza wazazi. Sisi lazima tukubali kuwa wazazi badala ya hao waliotutangulia. Kwa hiyo hii kazi ambayo leo tawi la Simba limefanya kitu cha baraka, lakini kila mtu aliyeshiriki kutoa na akapate baraka sawa sawa kama Mungu alivyokusudia kwa kila mmoja wetu, tukabarikiwe mpaka tukashangae.
Amina, amina. Amina, amina.
Kwa hiyo niseme tu kwamba niwatakie siku njema sana ya leo ambayo ni Simba Day, mafanikio mengi tele tele tele. Karibu kwenye kituo cha watoto. Asante sana mzee wangu, na Mungu akubariki sana. Mwenyekiti, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Asante sana.
Wenye wivu, wenye chuki.